Tuko leo katika tukio hii maalumu ambalo ni warsha ya mafunzo. Tunaanza na siku 2 za warsha ya mafunzo kwa ajili ya watafiti na wanafunzi wetu inayohusu namna ya kutumia matokeo ya kisayansi katika kushawishi jamii pamoja na watunga sera katika kufanya mabadiliko ambayo yatasaidia maendeleo ya wananchi. Kwa ufupi, inafanywa pamoja kwa ushirika kati ya watafiti wetu kutoka nchini Denmark na wa hapa kwetu SUA kupitia programu inaitwa BSU, yani Building Stronger Universities. Ni tukio ambalo kwetu tunaliona ni la muhimu sana kwa sababu mara nyingi watafiti wetu wamekuwa wakifanya tafiti nyingi tu mbalimbali katika maeneo tofauti ambayo yanalenga kuboresha, lakini ni jinsi gani ambapo wanawasilisha yale matokeo ya utafiti kwa walengwa imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo warsha hii inalenga kujenga uwezo wa watafiti wetu kuweza kutengeneza vizuri swala la kutengeneza ushauri mzuri kulingana na matokeo ya utafiti. Lakini pia siku ya tatu ambayo ni tarehe 17 mwezi Machi, tukio hili litahudhuriwa zaidi na wadau mbalimbali kutoka kwenye picha ya kitaifa. Tutakuwa na watafiti kutoka wizara zetu ambazo zinarandana na majukumu yetu ya SUA, kwa maana Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maliasili na taasisi zake za kitaifa za utafiti kama vile TAFORI, TAFIRI, TALIRI na kadhalika, ili sasa kwa pamoja tujadili jinsi gani ambavyo kama nchi tunaweza tukatumia uwezo wa kisayansi katika kuboresha maisha ya wananchi kwa kubadili sera zetu na pia jinsi ambavyo wakulima na wafugaji wetu wanafanya kazi zao za kila siku.
Hii ni program ambayo tumekuwa nayo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa miaka 10 mfululizo, ikiwa inapata support ya wenzetu wa Denmark kwa maana ya Danida, na tumeitekeleza program hii kwa miaka 10 ndani ya awamu tatu. Tumekuwa na awamu ya kwanza ambako katika awamu ya kwanza matokeo makubwa tuliyoyapata ni kujenga uwezo wa watafiti wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa ngazi ya PhD, kwa maana kwamba tumeweza kutrain zaidi ya stafu 6 wa hapa SUA kupitia programu hii. Lakini katika awamu hiyo ya kwanza pia tumeweza kufanya mafunzo ya aina mbalimbali ya kuwafundisha walimu ili waweze kuweza kufanya shughuli zao za ualimu pamoja na kufanya tafiti kwa uwezo wa juu, na hilo tulifanikiwa. Ndani ya awamu ya pili tulifikiria kutengeneza mitaala, na tumetengeneza mitaala hii kwa ngazi ya masters pamoja na PhD, ambapo tumepata mitaala mitatu kwa ujumla. Mtaala wa kwanza wa PhD ulikuwa ni kwenye eneo la agroecology, na mtaala mwingine wa PhD ulikuwa ni katika eneo la agribusiness. Na mitaala hii imeshaidhinishwa na kupewa kibali na taasisi inayo approve mitaala ya vyuo vikuu kwa maana ya TCU, Tanzania Commission of Universities, na ipo SUA sasa inatekelezwa na ina wanafunzi. Kwa hiyo baadhi ya mitaala ina awamu tatu za wanafunzi na baadhi ya mitaala ina awamu 2 za wanafunzi. Kwa hiyo huo ni uwezo mkubwa sana, kwa maana tunaongeza uwezo wa watafiti wa SUA, kwa maana kwanza kuongeza uwezo wao, kwa sababu wale ambao walikuwa na masters sasa watapata PhD, na wale ambao walikuwa tu labda wana degree ya kwanza kwa ule mtaala wa masters wa aquaculture, manake watapata masters program. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ambayo ukiweza kuwaendeleza walimu, maana yake ni kwamba unawajengea uwezo waweze kufundisha vizuri, lakini pia waweze kufanya tafiti zenye ubora zaidi. Kwa hiyo sasa tuko awamu ya tatu na tunaelekea mwisho wa mradi huu ama program hii, kwa sababu Sapoti ya Danida itaisha Disemba mwaka huu. Kwa hivyo baada ya hapo tunafikiria ule uwezo wa SUA ambao umejengwa kwa maana ya watafiti wake tuweze kuuendeleza hapa SUA na kufanya chuo hiki kiweze kuwa chuo ambacho kimeimarika katika utekelezaji wa miradi, kufanya tafiti na kufundisha wanafunzi. Lakini BSU imejikita zaidi kwenye wanafunzi hawa ambao ni wa ngazi ya masters na PhD.
Kwa hiyo kama mshiriki, hii warsha itanisaidia sana kwa sababu mara nyingi researchers tumekuwa tukifanya research mbalimbali na yale majawabu au yale majibu au zile findings kutoka kwenye research, mara nyingi ukishafanya research yako ukapata findings, kikawaida lazima ujue jinsi ya kuipeleka serikalini, lazima ujue jinsi ya kuipeleka kwa authorities. Sasa hii pia inanisaidia mimi kuweza kujua kwamba ninapokuwa nimepata research zile findings, jinsi ya kuipenyeza mpaka iende kwenye wale decision makers, jinsi ya kuipeleka ile information, kwa sababu unapofanya research yangu mara nyingi unakuwa na vitu vingi sana ambavyo mtu umefanya, lakini kumbe katika wale decision makers serikalini kwa mfano, unahitaji vitu vichache sana na unaiandika kwa kiurahisi sana ile taarifa yako, information yako. Kwa hiyo jinsi ya kupeleka taarifa ili kuna vingine vinahitaji kufanyiwa decision na serikali. Kwa hiyo ninajifunza pia jinsi ya kupeleka ile taarifa baada ya kuwa nimefanya research, jinsi ya kuifikisha, yani ile policy makers waweze na jinsi ya kuipeleka, kwa sababu sio kila kitu unaweza ukakipeleka tu. Kwa hiyo pia inanisaidia sana kuweza kama researcher nitafanya research zangu nyingi, na tumekuwa tukifanya research nyingi sana ambazo wakati mwingine tunashindwa hata kuzipeleka katika idara husika ili ziweze kufanyiwa decision, maamuzi ya kiserikali wakati mwingine. Kwa hiyo kwa mfano nimekuwa nikifanya research na watu wa Deep Sea Indian Ocean. Sasa mwishoni mwa ile research lazima utafute information ambayo kama serikali ya Deep Sea Authority itawaambia wananchi wanaofanya kazi kando kando ya bahari ya Hindi kwamba okay, samaki hawa ambao unawafanyia tuna, je, katika management. Sasa hiyo inanisaidia mimi kuweza kujua information za muhimu kama hizi zitafikafikaje. Na hauwezi ukafanya tu research ukaipeleka moja kwa moja, lazima pia una edit, lazima kuna vitu vya kuingiza, kuna vitu vya kutoa. Kwa hiyo hii warsha ni ya muhimu sana mimi kama researcher, na kwa vile tuna research nyingi ambazo tunafanya, wakati mwingine ziko tu kwenye mavikapu huku, hata hatuwezi jinsi ya kuzipeleka mbele zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kama researcher inanisaidia zaidi kuweza kuboresha utendaji wangu wa kazi katika research mbalimbali, lakini pia kuweza kutransform ile information yangu ambayo nimepata baada ya kufanya research. Wito wangu kwa watafiti wengine ni kwamba kwanza kabisa ni ushirikia, yani kuwa na ile participation, yani kwamba unapofanya research nisifanye mimi kama mimi tu ambaye mimi ni mtu wa kokacha, kwa hiyo najua mambo ya kokacha, kwa hiyo nafanya mimi kama mimi. Kwa hiyo ninapokuwa na ule ushirikiano na watu wengine katika jamii, yani ile participatory. Napofanya research lazima nijue nafanya na wakulima, lazima niwashirikishe wakulima. Nafanya na mabwana shamba, lazima niwashirikishe mabwana shamba. Kwa hiyo hata wakati nikifanya ile research yangu, tayari wakulima wanajua ninafanya nini wa yale mazingira, mabwana shamba wanajua ninafanya nini wa yale mazingira, hata zile ofisi za vijiji. Kwa hiyo lazima niwashirikishe wadau mbalimbali katika research, ili wakati ninakuja kurudisha sasa ile feedback kwamba these are the findings, hata wale waliona kabisa nilichokuwa nafanya. Kwa hiyo inaweza ikapokelewa kwa urahisi zaidi kwa sababu niliwashirikisha wakati naanza, nikawashirikisha wakati nikiendelea, na mwishoni nitakaporudi nikasema haya ndio majibu ya kazi tulikuwa tunafanya, then inakuwa ni rahisi kwa sababu tumefanya, ni kama tumefanya wote indirect na ile jumuiya yote ambayo imenizunguka pale. Kwa hiyo participatory involvement ya wadau wengine mbalimbali ni ya muhimu sana.